Baridi kali kupita kiasi imekumba maeneo mbalimbali ya Marekani kama nilivyokudokeza na kupelekea maafa, huku ikisababisha kufungwa kwa baadhi ya biashara, maofisi na mashule. Maafisa wa serikali katika majimbo kadhaa wanaonya wakazi kujitahadharisha ili kujiepusha na madhara ya hali hiyo mbaya ya hewa. Na kama anavyotuarifu BMJ Muriithi, hali hiyo itaendelea hadi kesho Ijumaa.
Katika majimbo ya katikati mwa Marekani kama vile Michigan, Wisconsin, Minnesota na North Dakota, baridi kali ikiandamana na upepo imepelekea viwango vya joto kushuka kwa zaidi ya nyuzi 20 chini ya sifuri kwa vipimo vya Celsius kwenye baadhi ya maeneo. Tayari watu zaidi ya 10 wameripotiwa kufariki katika miji mbalimbali kutokana na hali hiyo. Mjini Minneapolis, Minnesota, viwango vya joto vimeshuka sihaba. Lakini licha ya hayo bado kuna baadhi ya watu kwenye mitaa ya majimbo hayo ambao wanaendelea na shughuli zao. Katika kipindi cha siku chache zijazo, zaidi ya watu milioni 200 ambao ni zaidi ya asilimia 70 ya Wamarekani wataendelea kukabiliwa na baridi kali mno. Takriban watu milioni 25 kaskazini mashariki mwa Marekani watakabiliwa na viwango vya baridi ambavyo vinaweza kufanya vidole vya mtu kuganda. Meya wa mji wa Indianapolis pamoja na maafisa wengine wamewataka wakazi kuwa katika hali ya tahadhari.
If you have to be outside.
Kama ni lazima uwe nje ya jengo, vaa mavazi ya kutosha. Jua kwamba hatari ya kuganda mwili imeongezeka kwa kiwango kikubwa.
Maafisa wa afya pia wanawataka wasafiri kuwa tayari kwa matangazo yoyote juu ya hali ya tahadhari.
We always hear these stories about people who get stuck.
Mara kwa mara tunasikia kuhusu watu waliokwama kwenye magari yao na tunasema hili haliwezi kunitokea mimi, lakini wakati huu wa msimu wa baridi ni vizuri kuhakikisha kwamba una vifaa vya kujikinga ndani ya gari lako.
Idara ya hali ya hewa ya Marekani inasema kwamba hali hii imesababishwa na uwepo wa baridi kali inayotoka upande wa kaskazini na kuvuma ikielekea kusini, ambapo athari zake zinashuhudiwa hadi kwenye jimbo la kusini la Florida ambalo halina kawaida ya kupata baridi. Usafiri wa ndege vilevile umeathiriwa pakubwa katika viwanja mbalimbali vya Marekani kufikia sasa. BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika, Washington.